Bana, nimekutana na wanadada, mmoja wa Young Africans, mwingine wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona upo na shoga yako.
Eh.
Shoga yako anaitwa nani?
Anaitwa Eva.
Eva, Eva mambo?
Poa, mambo.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Bwana, mapema sana mmefika hapa uwanjani. Wewe Simba, huyu Yanga. Niambie kwa kikosi chake huyu. Hauhofii? Hauogopi?
Siogopi lolote.
Eh?
Siogopi lolote. Naiamini timu yangu na usajili na uamini vile vile.
Eh. Eh. Bwana, ubaya ubwela. Leo mnakutana nao.
Uogopi? Uogopi?
Hao wamesema hawaogopi, anaiamini timu yake, anajua nini ambacho wamewaandalia leo.
Leo ni mwezi wa 8. Tarehe 8.
Eh.
8 8. Mtu anakula 8.
Yeah?
Eh.
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri wa kusema leo anakula 8? Simba ambayo imecheza ikiwa na vijana, ikiwa na kikosi ambacho cha vijana imesajili vizuri msimu huu akiwa na mwalimu mpya. Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kusema kwamba watakula 8?
Haya, ni mimi kinachonipa ujeuri. Sababu hapa yupo Aziz Ki, yupo Pacome, yupo Dube, yupo Chama, yupo Baleke.
Eh.
Sawa, atatuchanganya kwa kipi yani?
Eh.
Eh? Wao wanasema wamesajili vijana tu. Lakini wazee wazima wapo.
Hebu muulize kwanza. Hebu mtajie wachezaji wasikie. Mtajie wachezaji wako wasikie.
Amewasikia?
Mtajie.
Rudia, rudia, mimi sijaelewa. Maana siona mchezaji hapa.
Hujaelewa?
Mbona siona mchezaji
Eh.
Hujaelewa?
mimi hapa?
Aziz Ki unamjua?
Nani? Ah, Aziz Ki ana maajabu gani? Ana maajabu yote Aziz Ki jamani.
Eh?
Chama mwenyewe amemchukua, Chama kashazeeka.
Azizi lakini sana wafungaga siku zote Azizi.
Ah, kwani Kibu tunaye bwana, si unamjua yule bwana mkandaji yule?
Kwa hata wakanda.
Tunaye. Ah, hata wakanda.
Eh.
Eh, ndo kawaida kuwakanda tu.
Bwana umemsikia mkandaji?
Sio kweli.
Eh? Mbona kama unaogopa mwananchi?
Sio. Hamna. Ah, we. Aisee, najiamini 100%.
Eh.
Eh. Yaani siogopi.
Bwana, wana mchezaji anaitwa Debora Fernandes katika mechi iliyopita bwana anapiga hapa na Kibaha. Uliliona goli lake?
Nililiona.
Eh, vipi unalizungumziaje? Alikutishi?
Aliwezi kunitisha.
Eh.
Yaani sihofii chochote, sihofii chochote. Niko tayari kwa lolote.
Eh.
Eh.
Goli hizi 2-0, afu mtu anapita hivi tunaendelea na maisha.
Mbili.
Tumemaliza.
Nani na nani anafunga? Maanake kuna wachezaji wengi wapya.
Ah, mimi akinipigia Debora hapo kazi imeisha.
Eh, Debora atapiga zote mbili au moja?
Eh. Atapiga moja, lingine majaliwa, wote wachezaji.
Eh. Eh.
Eh.
Kwa namna ambavyo umeangalia katika mchezo wa Simba Day dhidi ya APR, vipi unazungumziaje kikosi chako dhidi ya
Kiko vizuri. Eh, kiko vizuri.
Sehemu gani ilikufurahisha zaidi?
Ah, mimi nimependa tu ile goli alofunga huyo Debora.
Eh, Debora.
Eh.
Debora akakugonga sana nyoyo.
Ah, sana. Yaani sana.
Shukrani. Ayawi hatimaye amekuwa bwana mchezo wa ngao ya jamii tarehe 8 leo katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports dhidi ya Young Africans ambao mnakutana katika mchezo wa nusu fainali hapa, wote mkiwa mko na vikosi bora baada ya kufanya usajili mzuri kuelekea katika mchezo wa leo. Mnaingiaje? Manake mwalimu wa Yanga Gamondi amesema bwana mpira hauna siri, licha kwamba wachezaji wengi wa Simba Sports Club hajawatizama namna ambavyo wanacheza.
Basi leo ile siri ndio inaenda kufichuka. Unajua hata mimi pia nilikuwa niko kwenye siri kama Gamondi hivyo hivyo, kutokana na baadhi ya wachezaji wangu sikuwaona, lakini nimewaona kwa muda mchache nadhani kwenye tamasha la Simba Day, namna ambavyo wanacheza, wamecheza vizuri sana. Japokuwa mimi napoongea mpira lazima niache asilimia 15 za maajabu. Yanga yupo kwenye quality nzuri sana. Unajua mpira una vitu vitatu: quality, game plan na execution. Kwa moja kwa moja Yanga wanaingia kwenye game ya leo, hivyo vitu vyote vitatu wako navyo. Simba moja kwa moja tunaingia kwenye mechi ya leo tuna vitu viwili pekee. Ina maana ubora wa kocha pengine ndio unaweza ukaamua matokeo ya leo kwa upande wa Simba yawaje, kwa sababu unaona Yanga wenzetu wamefanya maboresho, sisi tumetengeneza kikosi zaidi ya wachezaji 8 ambao ni wapya. Wakati mwingine naweza nikasema dabi imekuja mapema sana kutokana na muda ambao Simba imepata kwenye pre-season. Unaona ni muda mchache sana wa kuweza kuungana na wachezaji kuwa pamoja, tofauti na Yanga. Ndio maana hata ukiangalia wachambuzi wengi wanaipa credit zaidi Yanga kutokana hata na performance ya msimu jana ilivyomaliza, imemaliza kwenye quality nzuri. Pre-season yake wao hawajapata muda wa kusafiri, wamefanyia tu hapa Avic, ina maana timu bado ipo kwenye muunganiko mzuri. Tumeenda tumewaona hata kule walivyocheza mechi za South Africa kule wamecheza na Augsburg, wamecheza mechi nzuri, wamekuja wamecheza na Kaizer, japokuwa naye Kaizer hakuwa na pre-season ya muda mrefu. Unaona wamepata kocha mpya, kocha mpya ambaye amekuja pale hana wiki moja. Nadhani Kupitia hicho ambacho wako nacho Yanga, mechi itakuwa ni ngumu sana sana tena sana, lakini kitu ambacho kinanipa nguvu mimi kama mshabiki wa Simba Sport Club, namna wachezaji wangu ambavyo nimewaona Yanga kwenye kutengeneza mashambulizi wanakuwa na uharaka sana sana tena sana, lakini pia nimeona wachezaji wangu mimi namna ambavyo wanaenda kumwataki mtu wanapokuwa na mpira. Hicho mimi ndio kinanipa nguvu sana. Kabla wale wachezaji wenye uhatari Yanga hawajaweza kufanya maajabu au kupiga zile pasi zenye uhatari zaidi, wachezaji wangu wanaokaba, viungo wakabaji wanakuwa wamefika kwa haraka, kwa sababu bado mili inahitaji, akili inahitaji. Hicho kitu mimi ndio kinanipa nguvu sana leo. Wachezaji wangu pia wako sharpness sana, kwa hiyo hicho ndio kinanipa nguvu sana.
Kauli za kocha wenu wa Simba Fadlu Davids anaonekana ana confidence, anajiamini sana kuendelea katika huu mchezo, lakini aina ya soka lake ambalo anacheza ukimtizama hata katika mchezo wa Simba Day, timu yake inacheza mpira wa pasi nyingi na soka la kasi. Alikadhalika ambao Young Africans nao wanacheza. Yanga wamejipata na washathibitisha tayari. Hii haikutishi kuona kwamba kama mwalimu ataamua kupishana na wachezaji wa Yanga ambao tayari wana muunganiko mzuri na wenye wachezaji wenye ubora zaidi?
Hofu ni adui wa kwanza kwenye vita, kwa sababu hofu inamaliza akili na mwili. Mimi kama shabiki sina hofu yoyote kwenye mechi ya leo. Nadhani unajua siku zote mtu mwenye quality kubwa anapopigana na mtu mdogo, yule mtu mdogo ambaye watu wengi walikuwa hawamuimbi wala hawamsemi, akipata nafasi ya kukupiga basi kipigo chake kinakuwa ni kikubwa, kwa sababu anakuwa amekubahatisha. Pengine baada ya mechi hii ya leo, kutokana na Yanga wana confidence kubwa sana kupitia Simba, wanaweza wakaingia kwa kutudharau, lakini tukaja tukaonesha surprise sana. Najua Benjamin Mkapa hapo nyuma ilishawahi kutusaliti, tulishapokeaga goli 7 hapa msimu jana kwa mizunguko yote miwili, lakini nadhani leo kupitia kikosi na ukiona confidence ya kocha iko juu sana, nadhani kuna namna ambavyo wamewaandaa wachezaji wake kupambana na mpinzani ambaye naweza nikasema ni mpinzani mwenye quality sana. Unajua mpira unacheza kwenye ubongo, miguu tu ni vitendea kazi. Amewaandaa kisaikolojia namna gani ya kuweza kupambana na
Hapo hapo kwenye ubongo tuzungumzie eneo la kati la leo katika eneo la kati la Simba Sports Club, ungependekeza wachezaji gani waanze? Kwa sababu ukiangalia eneo la kati ndio siri mara nyingi ya mafanikio na ushindi wa Young Africans. Kwenye eneo lako la kati, kwa namna ambavyo umeona katika mchezo yule wa Simba Day, ungependekeza au ungemshauri mwalimu labda aanze na kikosi gani?
Mimi hapa kwa upande wa kati, unajua hata ukiangalia kwa Yanga kati pale yuko yule mtu furutenki Khalid Aucho, ni mtu kweli kweli pale kati. Nilikuwa natamani awe anagongana na kama Mzamiru Yassin akiamka vizuri, huwa kuna kitu ambacho anatuofa sana kwenye ukabaji, acheze pale na Fernandez, Dibla Fernandez Mavambo, nadhani ndo aanze pale katikati kukichafua ili kusudi kuwaruhusu Khalid Aucho, maana ndo mchezaji ambaye hayumbi, lakini ndo mchezaji ambaye hatari zinaanzia kwake, kumfanya ile migongano migongano kuwa mikubwa ili kusudi aweze kukosa utulivu wa kuweza kwenda kutengeneza nafasi ambazo zinaweza zikawa zina hatari kwa upande wetu. Kwa hiyo mimi nadhani Mzamiru Yassin kama atakuwa leo ameamka vizuri, nilikuwa natamani sana aanze pale na Dibla Fernandez. Ndio.
Mbele kule Young Africans wana safu bora kabisa inayotisha. Jean Othos Baleke na Prince Dube nyuma yao wakiwa na viungo wenye ubunifu zaidi, Stefano Aziz Ki, Clatous Chota Chama. Chama ambaye hajawahi kufunga katika michezo ya ligi kuu ukiacha ile FA. Watu wanataka wamtazame leo akicheza dhidi ya Simba atakuwaje? Manake watu wanaamini kwamba kama kuna kaasira fulani hivi atakaonyesha. Ikutishi hii kuona kwamba yanaweza katokea maafa mengine?
Kwa Chama namna yake ya mpira ambavyo anacheza ni kiungo mzuri sana, lakini inategemea timu inacheza kwa wakati gani. Kwa Simba hii ambavyo inacheza sasa hivi, nadhani Chama kuna kitu ambacho hawezi kuwaofa, kwa sababu umeona mpira wa Simba, nadhani mpira wa Yanga pia ni mpira wa sharpness zaidi. Kwa hiyo labda pengine kama watakuwa wanakuja sana Simba tukamua kupaki basi, pengine Chama ndo inaweza ikamuofa zaidi kwenye kwenda kutengeneza mashambulizi. Lakini mtu pekee mimi ambaye naona ana hatari zaidi kwa upande wa Yanga, Maxi Mpia Nzengeli kwenye kutengeneza mashambulizi na pia Aziz Ki. Kwa hiyo tumeshawaandalia dawa ya kuweza kuwafanya kuwagonga ili kusudi wasipate ule utulivu wa kuweza kwenda kutengeneza hatari za kuweza kuja kulisogelea lango letu.
Dawa gani ambayo mmewaandalia kina Stefano Aziz Ki pamoja na Max?
Ni wale viungo wagumu. Unajua siku zote mpira wa miguu ni mpira wa furaha, pia ni mpira ambao kuna njia mbadala ambazo unaweza ukatumia kwamba unamkosesha utulivu, marking, unamsogelea mtu zaidi, yani asiweze, yani akipata mpira kabla hajafanya chochote, ngadu kwa ngadu, Yani mpira Yani sako kwa bako.
ngadu kwa ngadu, Sako kwa bako.
Tuna banana hivi yani. Ubaya yani kuonesha ile zana ya ubaya ubwela. Akigusa mpira kama sio yeye au mpira, ili kusudi kuwakosesha ule utulivu wa kuweza kutengeneza hatari zaidi. Mimi namwangaliaga sana Aziz Ki na Max Mpia Nzengeli ambao ndio wachezaji
Kwa maana mtawaandalia mfumo ambao unaitwa ubaya ubwela. Kazi chafu hizo.
Ubaya ubwela. Hizo kazi chafu hizo, ubaya ubwela. Pia nikiangalia pale na Chamo Karaboue pale ni mtu kweli kweli, anadhani tumeshawapatia dawa. Tumeshaona wale wachezaji wote na kocha hata mfumo wake ambao ataanza leo, nadhani ataanza kidogo kama mfumo kama kakuzuia, ili kusudi tuweze kuwasoma wale washambuliaji ambao wameamka vizuri kwa upande wa Yanga wenye uhatari zaidi, ili kusudi kwenda kutengeneza nafasi za kwenda baadaye. Kipindi cha pili tutaweka sasa ile full booster yetu ambayo ndio itawatapisha supu zile zote walizokuwa wanakunywa Jangwani, supu za vibudu leo watazitapika.
Finali utaenda?
Finali nitaenda inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaenda.
Style inaitwaje hiyo bwana?
Ipi hii hapa? Marastamani wamekuwa wengi sana, wanasema no one can stop reggae, usimwamini Rastamani yeyote. Ndio maana Kibu Dennis akaanza kutufanyia ubaya ubwela. Kwa hiyo hii kwa sababu marastamani wengi, nikamwona mimi ni waenzi marasta. Leo timu tunacheza kirasta rasta.
Kwa marasta usiwaamini.
Wote wenye rasta usiwaamini sana.
Awesu haumwamini?
Awesu ni mtu kweli kweli.
Umesema rasta usimwamini.
Rasta zake ndefu Awesu, tofauti na za Kibudi.
Kwa hiyo rasta fupi usimwamini.
Mwenye rasta fupi usiziamini kwa sababu ameanza kufuga sasa hivi, kwa hiyo zinakuwa hazina ule uasilia wa kirastamani.
Za Aucho vipi zile?
Za Aucho rasta nadhani sasa hivi kazitiatia nakshi pale, lakini tumemwandalia dawa. Yaani ni ubaya ubwela, tumejiandaa na sanda, tunaanza kumvalisha mtu wa kwanza leo na tunaenda kumzika. Tumejiandaa na sanda leo, mtu wa kwanza tunaanza kumvalisha na tunaenda kumzika. Dhana ya ubaya ubwela inaendelea.
Yanga hii.
Yanga hii kaka
Ya Gamondi ambaye ilikupiga 5 ikakupiga 2.
Kaka, na kuhakikishia tunawatapisha supu. Na ndio hicho kitu ambacho wanayanga wengi kinawapa nguvu. Wanafikiria pia ndio ile ile Simba ambao walifunga 5, walifunga 2. Hicho kitu ambacho kitakuja ndio hizo hizo dharau zao zitafanya leo tuwatapishe supu hapa. Baada ya nadhani ya dakika 90 kila mshabiki wa Yanga atakuwa ni kujifyonza tu au sura zao zitakuwa zimekosa matumaini.
Maana mmewaandalia surprise.
Tumeshawaandalia big surprise. Gamondi leo nani leo kocha wetu Fadlu ameandaa dawa, ameandaa silaha au mbinu ya kivita ya adui kumtumia kumpiga.
Hivi hakuna mkienda ni 5-5 tu, hakuna, ni kama tunavyompa 5 Mama Samia, na kile tutakapokutana na Simba tutampa 5 tena, ni kunka. Huruma hakuna. Lile somo la huruma sasa hivi tunalifuta. Mwalimu kafuta kile kidaftari cha huruma na wameshakichana wamekitupa. Sasa hivi ni kila timu tutakayokutana nayo itakuwa inakula viboko, lakini kwa Simba watani.
Kocha wenu Gamondi lakini ameweka wazi kwamba kikosi cha Simba cha msimu huu kwa asilimia kubwa wachezaji wake hawafahamu. Hiyo huoni kama inaweza ikawa kwamba ni inawatisha kwenu kuona kwamba mtapoteza huu mchezo?
Hapana, kizuri ni kwamba wachezaji wa Simba hata sisi wengine kwa sababu hawana nguvu, hatuwafahamu. Sisi tunawafahamu wachezaji wa Yanga kwa sababu wachezaji wa Yanga wana weledi mkubwa, wana CV kubwa. Tukiangalia wakina Pacome, wakina Aziz Ki, wakina Chama, Yanga mwaka huu imefanya usajili wa ajabu na wa kutisha. Imechukua wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, imechukua wachezaji wenye mvuto wa hali ya juu, na mashabiki tuna hamasa kubwa kwa sababu tukiangalia mpira
Lakini Simba wanasema mmesajili wazee kwa maana wakina Chama, wakina Dube.
Tumeangalia uzoefu. Uzoefu umechukuliwa kama ni kigezo kikubwa na ile ladha ya mpira. Ukiangalia wachezaji tuliowachukua sisi wana ladha ya mpira, wana ufahamu mpira, wanaleta mpira wenye ladha. Sisi tulichokiangalia pale ni ile ladha yao. Ukimwangalia kama Chama ni mchezaji mwenye CV nzuri, mwenye ladha nzuri. Ukimwangalia mtu kama Pacome ana control nzuri. Waliokuwepo katika siku ya Mwananchi juzi wameona jinsi gani mchezo ulivyochezwa vizuri, mchezo wa kisayansi, mchezo wa mpangilio, mchezo wenye hamasa na mchezo wenye kuvutia.
Lakini hata watani wenu dhidi ya APR wameonyesha mchezo bora sana wakiwa na wachezaji vijana ambao walikuwa wanapiga pasi nyingi lakini na soka la kasi kama ambavyo mnacheza Yanga nyinyi. Hauoni hii itaweza kuwa shida msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Ukweli ni kwamba Yanga ni nzuri na Simba ina uzuri wake, lakini Yanga ina uzuri zaidi kwa sababu ina wachezaji wengi wenye uzoefu, wenye mvuto, wenye motisha. Lakini vile vile ukiangalia management ya timu yetu ya Yanga pamoja na kikosi kizima cha hamasa, kinatia hamasa, kinawatia hamasa wachezaji, kinawatia hamasa washabiki, kinatia hamasa uongozi, kinaleta ile ladha ya mpira, kinaleta ile hali ya umoja na utengamano wa kitaifa kama vile ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitusisitiza tuwe na utengamano, tuwe na uvumilivu, tuwe na ustahimilivu. Zile ara zake nne Basi nazo zinafanya kazi huku kwenye Yanga kwa sababu tuna hakika.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba leo wana Joshua Mutale, treni la umeme, kwamba mtu ambaye anakabana naye anaweza akatapika dagaa. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema?
Na sisi tunachoweza kusema mtu atakayekabana na Pacome atatapika samaki.
Anasema atakabwa na kijili.
Kwa sababu sisi tunachokiamini ni kwamba wao macho yao yote wanashindwa kuyaweka kwa mchezaji gani. Wachezaji wetu wote wanatisha kuanzia backline mpaka forward line, kote ni vyuma vitupu vimejazana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata substitutions zitafanyika, toa bampa weka bampa, toa bampa weka bampa. Mpira utakuwa mzuri wa leo, utakuwa wa ushindani, lakini sisi kama Yanga tunasema hatutopoteza hii game.
Katikati ya kiwanja refa Eli Sasi atasimama katika huu mchezo. Unamzungumza vipi refa huyu kwenye mchezo wa leo?
Ni refa mzuri, amethibitika kwa viwango vya FIFA, amekabidhiwa mchezo mkubwa kama huu. Ni tunaamini atafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, na kwa sababu nchi yetu ya amani na michezo huu ni wa upendo, timu zote zitatoka zikiwa zimelizika, lakini watani lazima watoke wamelizika wakati wameloa. Kulizika na tutawafikisha kileleni kwao, tutawafikisha, lakini watatoka katika mchezo wakiwa wamelizika. Udugu umara, udugu umeisha, kidile mwali kivike, hao ni wanetu. Yanga imezaliwa mnamo mwaka 1930, ndiyo timu ya kwanza kongwe Tanzania. Tukaja tukamzaa huyo Simba ambaye alikuwa anaitwa Sunderland miaka hiyo, akajiita Sunderland. Kwa huyu sisi ni mwanetu, sisi ni baba yake.
Dakika moja nataka umzungumzie kiungo wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, Deborah Fernandez Mavambo. Kiungo fundi kabisa huyo ambaye amemsajili.
Ni kwa kweli kwa usajili wake sio mbaya, ni kiungo mzuri, anafanya vizuri, ana control ya mpira, ana kasi, lakini akikutana na kikosi cha Yanga,
Wamesema leo anatoa maelekezo.
Akikutana na kikosi hiki cha Yanga cha sasa, atatapika samaki. Atatapika samaki. Tumesema udugu umara, hatuna udugu tena, tumefuta ile masuala ya udugu sasa.
Tumekasirika.
Tumekasirika, tumecharuka, ni nkunka nkunka, hakuna huruma tena. Hii ndio Yanga ya sasa. Yani Yanga hii sasa, kama tulikuwa tunawaonea huruma huruma kipindi hicho tunawapiga mbili sio ngapi, sasa hivi ni kuloa, mnaloa 5 5 5 5 tu. Mitano tena. Yanga oye!